Nani mtume mwaminifu ambaye Bwana atamweka kwa nyumba yake ili alize watu chakula cha wakati? Sasa hivi unapoangalia katika hii dunia tunaishi, wengi wanasema unaposoma Yohana 10 mstari wa 10 anatuambia amekuja katika ulimwengu ili tupate uzima na uzima tele. Mwalimu wangu umefika huko?
Yohana 10 mstari wa 10 inasema hivi: mwivi haji ila aibe
Mwivi haji ili aibe
na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Sasa huyo ni Yesu anasema alikuja ili watu wafanye nini?
Wawe na wapate uzima, kisha wawe nao tele.
Wapate uzima tele.
Sasa huwezi ambia watu wakiwa kwa online na IFAHAMU Kwa nini?
Lakini unapoona Makenzi anasema iwe ili upate nini? Uzima. Lakini Yesu anasema alipokuja alikuja ili tupate uzima, uzima ambao ni tele.
Sasa record. Sasa na record sasa live. Kama haiwezekani live.
Lakini wengi unaambiwa hapa, enda ukufe huko upatane na Yesu.
Credit kile kai tuirwo gutire. Hiyo lazima tujipange kwanza.
Hiyo ni uongo.
Tufuatilia baadaye.
Lakini Biblia inasema Yesu anapokuja utapata uzima na uzima wa milele, na ukienda kwake atakufundisha yale ambayo Mungu anataka ufanye. Sasa leo mwalimu wangu, watu wamenufaika kupitia kwa watu wa misaada yao, kwa sababu mapasta wengi wanatembelea Range Rover, lakini wale ambao wanachungwa wanaweza weka silipasi moja hata kiatu kwa mwaka mzima, lakini pasta wao anatembea na magari makubwa makubwa, anasema barikiweni, lakini yeye akitaka nini anasema mchangie. Unaposoma Yeremia mstari wa 5, Yeremia 5 mstari wa 30 mpaka 31 inasema nini?
Yeremia
Mstari wa 30 na 31.
5:30-31. Mwalimu wangu, Biblia Takatifu inasema jambo la ajabu la kuchukiza limetokea katika nchi hii.
Naam. Jambo la ajabu la kutukiza hapa nchi hii, nchi hizi ni ya Kenya. Kuna jambo ambalo limetokea la ajabu. Tusikie ile jambo ni gani?
Manabii
Manabii wametajwa katika Biblia.
wanatabiri uongo
Ukweli wanatabiri nini?
uongo,
Haya, endelea.
na makuhani wanatawala kwa msaada wao,
Na makuhani, si watu ndio wanaenda huko. Ukiona mtu ameweka kibanda chake, ameweka picha na bibi yake ambaye anaandika reverend, huyo mwenye unaenda, kwa sababu hiyo nyumba ni nyumba yake, kwa sababu ameweka nini? Picha yake huko nje. Sasa manabii hao wanaotabiri wanatabiri uongo na wanatawala kwa nini? Endelea mwalimu.
na watu wangu wanapenda mambo yawe hivyo.
Na watu wangu, si ni watu wanapenda waende hiyo makanisa, na kanisa hiyo sio ya Mungu, kwa sababu asaweka picha yake nje na bibi yake. Wewe ukikuja kwa nyumba yangu upate picha nimeweka kwa ukuta, sio ni kwangu. Sasa ukikuja kwangu, si lazima uchukue yale mapokeo nitakupea. Nayo mapokeo watu wamependa yaende hivyo. Sasa hivi tumekuja katika huu uwanja tuwatoe katika hiyo manyumba, kwa sababu hiyo sio nyumba ya Mungu. Nyumba ya Mungu yenye inasimamia neno na neno la ukweli. Sasa hao watu ambao ni manabii wanatabiri kwa uongo, Mungu aliwaona kitambo. Sasa hivi wewe ukienda huko, wewe ni stoki, na hiyo stoki akitaka kitu anakuitisha, na akikuitisha, Biblia inasema nini mwalimu? Nimalizie andiko.
Inasema haya, nanyi mtafanya nini mwisho wake?
Naiseme, nanyi mtafanya nini mwisho wake?
Kimbieni mpate kuwa salama.
Tukimbie kutoka hiyo nyumba, kwa sababu wanatawala kwa misaada yetu. Wewe unaenda huko mwaka mzima ama miaka, una kanguo kamoja au chaendelea, lakini huyo pasta ameendelea na anakutawala. Sasa Mungu anasema nini? Wale ambao wanaongozwa na watu watapotea. Unaposoma Isaya 8:9 mstari wake wa 16 inasema nini mwalimu?
Mwalimu wangu Isaya 8 mstari 9.
Isaya 9 mstari wake wa 16.
Biblia inasema hivi: fanyeni ghasia,
Wacha iseme.
Enyi kabila za watu.
Isaya 9:16.
9:16. Biblia inasema hivi, ufunge huo ushuhuda, ukautie muhuri sheria kati ya wanafunzi wangu.
Ni 9 inasema wanaoongozwa nao wamepotea.
Kwa maana wanaoongoza watu hao ndio wakoseshao.
Sasa sikia, wale wachungaji ambao wanawaongoza wanawakoseza ninyi, kwa sababu mmeenda huko wanatawala kwa misaada yenu. Sasa wamewapoteza. Sikia andiko.
Kwa maana wawaongozao watu hao ndio wakoseshao, na wao walioongozwa na watu hao wameangamia.
Sasa mtaangamia mkienda kwa hiyo manyumba ambao wanasema yeye ni reverend. Reverend ni jina la Mungu, lakini sasa mtu amefanya nini? Amelichukua na Mungu anakataa jina lake alifai kuzawa na nani? Na mwanadamu. Unaposoma Isaya 42 mstari wake wa 8 anasema jina lake atapea mtu mwingine. Mwalimu wangu.
Naam.
Umefika
42
mstari wa 8.
42 mstari wa 8, kitabu ni cha Isaya. Mimi ni Bwana, ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine,
Mimi ni Bwana, ndilo jina langu, Bwana amesema yeye ni Bwana na utukufu wake hawezi pea mwingine,
wala sitawapa sanamu sifa zangu.
hawezi pea sanamu. Sasa mtu yeyote anaitwa reverend. Unaposoma Zaburi 111 mstari wake wa 9 inasema aje?
111:9, kitabu chake ni cha Zaburi. Biblia inasema amewawekea watu wake mkombozi, ameamuru agano lake liwe la milele, jina lake ni takatifu la kuogopwa.
Ningependa isome kwa Kizungu ndio ilete maana. Psalms 111 mstari wake wa 9.
Aya, Zaburi
111 mstari wake wa 9.
111.
Unapotafuta watu wengi wamepotea na wachungaji wanaowaongoza ni umba bubu, hawawezi waambia ujumbe ambao uko hapa katika picha, kwa sababu wanawaambia eti Danieli na Revelation tutaenda kufundishwa mbinguni. Sasa unapoangalia zikiandikwa kwa Biblia, tunafaa kusoma ama tutaenda kuenda kusomezwa mbinguni? Unaposikia mchungaji akikwambia huu ujumbe umefichwa, sio wa wakati huu, huyo mchungaji anakupoteza. Hii Revelation inafaa kusomwa watu waelewe. Ndio maana kama huwezi jua adui, na adui mtakaa na yeye, si atakuwa? Ni lazima ujue huyo adui ndio uepukane naye. Hata Biblia inasema mtu mwerevu anapoona adui akikuja mbele lazima ajifiche, lakini mjinga anaenda, wanakutana nao, anamuua, na Yesu hatalaumiwa, ni yeye mwenyewe atajilaumu. Haya, imepata Psalms.
Zaburi 111 mstari wake wa 9. Mwalimu wangu, naomba nianzie 7 ili ipate kueleweka, ili watu waelewe kwa hili ni jina la Mungu.
Naisema. Anza.
The works of his hands are valid, and the judgment, all his commandments are sure.
Yes. Yes. All his commandments are sure.
They stand fast forever and ever,
Yani zinasimama milele na milele.
and are done in the truth and the uprightness.
Zinafanya katika ukweli na unyoofu.
He sent redemption to his people.
Anatuma wokovu kwa watu wake
He hath commanded his covenant forever,
na ameamuru amri zake milele.
and holy, holy and reverend is his name.
And holy, yani holy and reverend. Yani unapoenda katika kanisa unapata ameandika reverend, yani ni Mungu wako, umeenda kwa Mungu wako. Sasa ona maajabu. Mungu amekataa jina lake, hawezi pea nani? Hawezi pea mwingine. Lakini sasa mwanadamu amechukua jina la Mungu akajiita reverend. Reverend ni jina la Mungu.
Sasa kwa sababu wanadamu wanakubali hayo mambo ya wewe hivyo, ndio maana dunia vitu zimekuwa zenye zinaendelea kufanyika. Lakini sasa katika huu mji tumekuja kutoa huo uovu na watu wakuwe katika unyoofu wa Biblia na neno la Mungu litatufundisha. Sasa tunapoendelea kufuatilia katika mafundisho haya, wewe ukisikia umekanyawa, kiti iko hapa, ukuje ulize maswali na utapata majibu ili uweze kuokolewa kabla moto ijakuja. Mwalimu wangu, napomaliza sasa, watu lazima wajue Mungu wa kweli ni nani, kwa sababu wengi wanaenda kanisa wanasema kuwa tunaabudu Mungu, na swali tunajiuliza, Waislamu wanasema Mungu hana mwana na Wakristo wanasema Mungu ako na mwana. Watakao kuja pamoja, hiyo ibada itakuwa ya kweli kweli? Haiwezi. Kwa sababu gani?
Haiwezekani.
Kuna mmoja anakataa Mungu hana mwana na mwingine anasema Mungu ako na mwana.
Ndivyo mwalimu wangu.
Katika makanisa haya ya siku hizi unapata mtu anaanza kuomba si pararara na mwandishi wa Biblia Paulo anasema, unaposoma Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 13 anasema unapoomba ama unapohutubu, mtu kama hatasikia hiyo sauti na hiyo maneno unanena, hatafaidika, atakuona kama mjinga, na hiyo ambayo umefanya ama umehutubu aelewe. Na mtu akinena kwa lugha ni lazima akuwe na mfasiri ili yule mtu mwingine anufaike. Isikuwe ni mtu unaongea peke yako alafu unahitaji mtu aonge asema amina. Hiyo ni upuzi. Hata Biblia inasema huyo mtu atakuwa na mjinga.
Kabisa mwalimu wangu.
Na usome hiyo. Ninapoenda kumaliza, nialike mwalimu mwingine na yeye atupee fundisho ili tuone Mungu anahitaji tujue nini.
Naam, Wakorintho wa kwanza 14
14 kuanzia mstari wa 10
mstari wa 10 nasema hivi mwalimu wangu: yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani, wala hakuna moja isiyo na maana
na iseme Tunapoishi hii dunia, sauti ni mingi, lugha ni mingi. Kuna Wajaluo, Wakikuyu, Waluhya, lugha ni mingi. Mimi nikisema Kikisii, kama mwingine hasikii, hiyo itaonekana kama ni upuzi.
kabisa.
Biblia inasema
Inasema hivi, basi nisipoijua maana ya ile sauti, nitakuwa kama mjinga kwake yeye anenaye,
Kabisa
naye anenaye atakuwa mjinga kwangu.
kabisa.
Vivyo hivyo na ninyi, kwa kuwa mnatamani sana kuwa watu wenye karama, takeni kwamba zaidi sana kuwa nazo ili kulijenga kanisa.
Yes, yes.
Kwa sababu hiyo, anenaye kwa lugha na aombe apewe kufasiri.
Sasa hapo Biblia imetuambia anenaye kwa lugha, katika hii malugha zinaoongewa katika makanisa ya siku hizi, anasema lipo. Sasa unashindwa hii ni lugha gani? Ukimuuliza hii lugha atakwambia ni lugha ya malaika. Malaika hawana lugha kama hiyo. Lakini
Anasema hawezi elezea
tumeambiwa mtu akianza kunena kwa lugha ni lazima mfasiri awepo. Na kama hata kuwepo, unaposoma 30 hapo hapo inatuambia na nyamanze.
kabisa.
Soma nimalizie hapo.
30 inasema hivi mwalimu wangu: lakini mwingine aliyeketi akifunuliwa neno, yule wa kwanza na anyamaze.
Kabisa.
Kwa maana ninyi nyote mwaweza kuhutubu mmoja mmoja, ili wote wapate kujifunza na wote wafarijiwe.
Sasa lazima mtu akinena kwa lugha lazima kila mtu aelewe na afaidike, si wewe mwenyewe ufaidike ukiwa na hiyo lugha ya kunena parapara bubububu sukari kali kati moto. Sasa hiyo ni lugha ambayo haieleweki, haiko katika dunia hii, na lugha ambayo inaeleweka ni lugha ya Biblia, na Yesu mwenyewe anatuambia tuende kwake tujifundishe, na hivyo na wakaribisheni katika uwanja tujifundishe katika Biblia na neno la ukweli. Mwalimu, karibu.
Kweli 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 mwalimu, asante sana.
Tunashukuru kwa sababu ya mwalimu ambaye ametangulia na ameweza kuweka somo, na kama somo hilo basi uko na swali, tunawaalikeni mpate kutuuliza swali.
Mwalimu wangu,
Naam mwalimu.
kabla sijaendelea, naomba tujitambulishe sisi ni akina nani. Unajua watu wanashindwa sisi ni akina nani.
Kweli mwalimu.
Mathayo 3 mstari wake wa kwanza
Mathayo 3 mstari wake wa kwanza inasema hivi mwalimu wangu.
inasemaje?
Mathayo 3 mstari wa kwanza inasema hivi mwalimu wangu.
Inasemaje?
Siku zile aliondoka Yohana Mbatizaji
Siku zile aliondoka Yohana Mbatizaji,
akihubiri katika nyika ya Uyahudi
alikuwa na ubiri katika nyika ya Wayahudi, na akasema hivi.
na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Ndio maana tumekuja kusema tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia.
Amina.
Kwa hivyo sisi ni sauti iliyo nyikani, na ndio maana tunakuja kuwaonya watu watoke katika maasi.
Naam.
Mwalimu wangu, jioni ya leo nataka kuleta somo kuhusiana na amri za Mungu.
Naam. Amri za Mungu.
Kuna watu ambao wameingiza mafundisho ya bandia kanisani na wanasema kuwa amri za Mungu zilisha msalabani.
Ndiyo mwalimu wangu.
Leo jioni hii nawaalika katika hiki kiti ili wakuje waonyeshe kupitia maandiko kuwa amri za Mungu zilisha msalabani.
Ndiyo mwalimu wangu.
Lakini mimi jioni ya leo fundisho ambalo nitakalolitoa ni kuthibitisha kuwa amri za Mungu ni za milele na milele na hazitawahi isha. Hata tukienda mbinguni bado tutakuwa tumeongozwa na amri za Mungu. Mwalimu wangu, nashukuru kwa sababu mwalimu amefundisha somo akasema katika makanisa mengi ambayo yako hapa duniani kuna mafundisho ya mashetani ambayo yameingizwa kanisani.
Ndiyo mwalimu.
Yohana wa kwanza 4 anzia mstari wake wa kwanza.
Yohana wa kwanza 4 mwalimu wangu.
Yohana wa kwanza 4 mstari wake wa kwanza inasemaje?
Inasema hivi, Yohana wa kwanza 4
Mstari wa kwanza.
inasema hivi, wapenzi, msiamini kila roho,
Wapenzi, Biblia inatuonya kuwa tusiamini kila roho,
bali zijaribuni hizo roho
tuweze kuzijaribu hizo roho kwamba zimeweza kutokana na Mungu, kwa sababu
kwamba zimetoka na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wametokea duniani.
manabii wa uongo wametokea duniani.
Katika hili mwajua roho wa Mungu.
Katika hili tunajua roho wa Mungu.
Kila roho ikirio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu,
Kila roho ikiriwa kuwa Kristo amekuja na mwili inatokana na Mungu,
na kila roho isiyomkiri Yesu
na kila roho isiyomkiri Yesu
haitokani na Mungu.
haitokani na Mungu.
Na ndiyo roho ya mpinga Kristo ambaye mmesikia kwamba yaja,
Ndiyo roho ya mpinga Kristo ambao umesikia yaje,
na sasa imekwisha kuwako duniani.
na sasa imekwisha kuwako, sio wakati mwingine, imekwisha kuwako, imekwisha kuwako.
Duniani.
Mwalimu wangu,
Ndiyo, naam.
unapofungua Isaya 8 mstari wake wa 20 wazie 19,
Isaya 8 mstari wa 10.
8 anzia 19 ama soma 20 kwenye pointi yangu, inasemaje?
Inasema hivi mwalimu wangu. Inasema hivi mwalimu wangu.
Inasemaje?
Na waende kwa sheria na ushuhuda,
Hao watu lazima waende kwa sheria na ushuhuda.
ikiwa hasemi sawasawa na neno hili,
Ikiwa watasema sawasawa na neno hili,
bila shaka kwa hao hapana asubuhi.
bila shaka kwao hapana asubuhi, hata waruke, hata wafanye nini, hata washinde makanisani, hata wafanye nini, kama waendi sawasawa na ushuhuda wa Yesu na sheria, bila shaka kwao hapana asubuhi.
Ni uongo mtupu kabisa.
Uongo mtupu. 14, 15 kitabu cha Yohana.
14, 15 kitabu cha Yohana.
Kuna watu wengi tu ambao wanasema sisi tunampenda Mungu, sisi tumeokolewa kwa neema, sisi tunamjua Yesu Kristo. Waja Biblia ituambiaje? Kama unampenda Mungu unastahili kufanya nini? 14, 15 Yohana.
Maandiko matakatifu yanasema hivi mwalimu wangu, mkinipenda
Na yaseme mkinipenda.
mtazishika amri zangu,
Yesu anasema tukimpenda vile huwa tunakiri na vinywa vyetu, tutafanyaje?
mtazishika amri zangu
Tutazishika amri zake.
kabisa.
Hiyo ndio kumpenda Mungu. Mwalimu wangu, na sisi hatujakuja hapa ili kumpendeza mtu.
Naam, ndio,
Hatujakuja hapa ili kujipendekeza.
na haiwezekani
Hatujakuja hapa ili kujionyesha.
kabisa.
Hatujakuja hapa ili kuwa na shida na mtu yeyote.
Ndio
Yale maneno ambayo tunayanena yanatoka wapi?
maandiko matakatifu, maandiko matakatifu
Yanatoka wapi? Wathesalonike wa kwanza 2 anzia mstari wako wa 3.
inasema hivi mwalimu wangu, Wathesalonike wa kwanza
Inasemaje?
2 anzia mstari wa 3.
Sema hivi,
Inasema